Je, kuna tabia inayokukera katika jamii unayoishi?
Wakina mama watia aibu mnapoamka, hata kama mna matatizo kwenye familia zenu, hata kama mnakwenda mahakamani, nendeni safisheni watoto wenu, nendeni kwenye kesi, hata mtoa hukumu akuone mama una bidii.
Jirekebishe inarekebisha tabia, vijitabia na vile vyote vinavyokera. Jirekebishe.
Kina Mario popote mlipo, leo nimekuja na nyinyi kina Mario. Acheni umario, acheni umario, mtoto wa kiume, jitume. Kazi mjini zipo, hata kama ngumu. Umezoa Mario, umezoa sasa mchana wewe baby mayai.
Jirekebishe bwana we. Jirekebishe, ni wewe au ni ule.
Leo hii bwana nawapandia moja kwa moja kwa vijana ambao kidogo ananyoa minyoo tofauti tofauti hivi, unakuta mtu kanyoa huku mara kaacha nywele za huku, zingine ziko huku, zingine ziko kule. Jamani, tujaribu kujirekebisha kwa sababu unajua hata fursa zingine tunazikosa kutokana na muonekano wetu. Unaingia kwenye ofisi ya mtu umenyoa nywele za katikati zimebaki, za pembeni umetoa zote, tayari yule bosi anaanza kusema kwamba siwezi kumwajiri mtu kama huyu. Kwa hiyo vijana tujaribu kujirekebisha kuanzia mavazi pamoja na muonekano. Muonekano wenyewe nasema kwamba vipi, unakuta kuna mtu mwingine kavaa vizuri tu, lakini hata utembeaji wake yani anaenda yani njia nzima, yani anatembea yani njia nzima. Huyu mtu vipi? Kwa hiyo yani kidogo tunakosa fursa kutokana na muonekano ambao tunao. Na muonekano wenyewe ndio kama hivyo, hata kutembea barabarani, tembea kiheshima. Vile vile kitu kingine tena, mavazi, vaa mavazi yani mavazi mazuri tu ambayo unaona kabisa kwamba haya hata kama mtu yoyote nikipishana naye lazima atajua kabisa kwamba mimi ni mtu mzima. Sio unavaa nusu uchi, unavaa mara suruali ni ndogo, yani unavaa suruali ya mdogo wako katakei wanaita. Sasa kidogo inakuwa si vizuri zaidi, na ndio maana nasema kwamba vijana wa sasa hivi tofauti na wa zamani, hapana, isipokuwa tunajiendekeza. Kitu kingine minyoo hizi, yani narudia tena kusema jamani, tunyoe vizuri, nyoa tu vizuri. Tumtoe, mimi siwezi kunyoa kama vile naenda shule. Hapana, hiyo ndio minyoo jamani. Tuangalie, unajua kuna mtu ananyoa ajili ya fashion. Na kuna mtu unanyoa ili upendeze. Sasa wewe sio mwana mitindo, unanyoa unaacha nywele kichwani, mara umeziacha kichogoni, mara umeziacha sijui sehemu gani. Wewe sio mwana mitindo, nyoa tu vizuri uonekane kwenye jamii kwamba huyu ni kijana ambaye anajitambua.
Wanasema tunaenda na fashion wenyewe. Vijana wanasema tunaenda na fashion, ndio maana tunafanya hivi. Lazima tunyoe kistar, tuvae kistar, tutembee kistar. Tunaenda na wakati.
Sawa, ni kweli. Ni kweli lazima twende na wakati na unyoe kistaa, lakini angalia mazingira. Kuna mazingira ya kunyoa kistaa, kuna mazingira ya kunyoa, yani unanyoa kuendana na eneo fulani ambalo unaloishi. Mfano, Ugala Mtoni kule unaenda umenyoa umeacha nywele kichwani, lazima aseme kwamba huyu katoka mjini, kule alikuwa anajifundisha ni kuvuta bangi. Umeona? Lakini mimi nikinyoa hivyo nikienda kwenye miji ya mbele huko lazima taonekana kwamba mimi ndio mjanja. Kwa hiyo ina maana tuwe tunaenda na yani na maeneo, yani unaenda sehemu fulani lazima uwe namna hii. Asante sana, ni Jafet Maembe wa Ugala Mtoni hapa.
Sijui umeelewa? Unajua kuna namna ya kunyoa
Kuna vitu tunavichukuliaga simple lakini vina maana sana.
vina maana sana. Unajua kuna wakati mwingine kazungumza ishu ya kunyoa hapa.
Mm.
Mara nyingi sana mtu ambaye ananyoa kwa namna fulani ambayo mwingine akikutazama kama vile umuelewi.
Mm. Mm.
Yaani kwenye jamii mtu anakuwa haeleweki. Sijui unanielewa?
Mm.
Tukio likija kutokea baya kwenye mtaa wako, mimi nakwambia huwezi ukapishana nao mara mbili.
Mm. Yule kijana anayenyoaga hivi.
Yaani kukuona tu.
Au ile polisi wanakuja kufanya kumba kumba. Wewe ukuta tu mtu amenyoa zake vizuri, amevaa suti pale ametulia.
Kabisa akugusi.
Hata kama amefanya tukio.
Kuna uwezekano mkubwa wa wewe kutokuguswa kwa
Lakini wewe hata ukiwa na tabia zako nzuri kabisa lakini umenyoa
muonekano wako sasa ndio inakuwa tishio.
kiduku fulani hivi safi.
Na mtu ambaye amenyoa vya hivyo, mtazame hata kwenye mavazi yake, lazima kunakuwa na mushkeli kwamba hata ukimuona lazima umtilie mashaka.
Mm.
Labda umekutana naye kwenye kona hivi unasema leo hapa stores chomoki.
Stoboy. Unaweza sasa kutana kwenye chocho fulani za Mpanda hoteli hivi.
Stoboy. Kwenye chocho pale na wewe pa lazima ushtuke useme hey, hii imekuwaje?
Hey. Shikamoo brother. Wakati unamzidi.
Kuna unyoaji wa kiduku sawa, mtu amenyoa kiduku lakini kile ambacho akijazidi.
Mm.
Jamani kuna viduku vingine.
Mm. Kimepigwa mstari hapo pap pap.
Ha.
Hapo unakuta unajua vitu vingine vinaendana na nanili.
Unajua wana mitindo labda
Mambo ya fasheni.
si wasanii nini, mchezaji wa mpira. Hasa rafiki yangu unashinda shambani na jembe.
Unajua huyu ni mtu wa sanaa.
Kiduku huko kimekaa hivi.
Alafu wengine sio kiduku tu, anachora na XX kwenye kichwa. Yaani kichwani pale ana XX, lakini pia unakutana mara na vitiki mara na vinini, yani vialama alama fulani.
Anapiga mistari mitatu ile pa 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 pa.
Mwingine anachora toxic. Unajua ile alama ya nani ya fuvu, ni alama ya fuvu, ile ni fuvu alafu limekatwa X hivi.
Mwingine anachora mtu. Limechorwa hivi hivi.
Sasa jiulize kwenye kichwa nini kinatokea? Yaani hata kama mtu
Alafu unashinda shambani.
hata kama ushindi shambani, lakini tu lazima watu watajiuliza kwamba huyu jamani kanyoaje? Tushawahi kukutana na hivyo vituko. Yaani mtu unakutana naye njiani unasema jamani kanyoaje?
Lakini mama mkwe, sisi tunaenda na fashion.
Fashion gani? Fashion gani tena jamani?
Yaani tunaenda na fashion. Yaani ndo Yaani tunaendana na wakati.
Fashion gani? Ipi?
Yaani ndo
Yaani ifike wakati kuna fashion zingine zituache. Yaani zitupite tu.
Kuna wazee wetu, kuna mzee unamkuta mzee kapiga kiduku safi kapendeza. Kwani kunakuwa na shida gani?
Hivyo
Yaani mimi kunyoa sidhani kama kunaingiliana sana na tabia ya mtu.
ngoja nikwambie.
Kabisa.
Mimi mwenyewe hapo unavyoniona kuna baadhi ya nywele, sawa, misuko. Nasema kwa kweli kwa msuko huu naomba tu niache upite tu. Hata kama nitaonekana sio binti tena, lakini unipite, siutaki. Yaani nimeshaukataa, nimeukataa.
Hamna.
Nishaona kwamba hata kama nikisuka hivi kwenye jamii watu watanitazamaje? Unasuka nywele ndugu yangu inaburuzika mpaka chini kule, kama vile shela ya harusi. Yaani unaiburuza nywele, shida yote ya kazi gani? Unatafuta nini? Unaenda kwenye ofisi za watu unapata kuburuza nywele nyuma huko. Yaani zime nywele ambazo alisuka msanii wakati anashoot. Wewe ndio umeichukua moja kwa moja unaenda kutembea nayo barabarani kwenye vumbi.
Mtaani.
Nini kinatokea?
Ameshuti dakika 5 akaondoka.
Yaani mtu anafanya video, sawa, labda pengine tu kwa ajili ya music na mambo mengine. Wewe ndio ushaibebelea, unatembea nayo Mpanda hapa kwenye vumbi. Irri barabarani kila mmoja anageuka hivi kuangalia shida gani?
Ila mimi nitaendelea kukataa kwenye kunyoa.
Wewe umesemea, tumezungumzia kwenye kunyoa kwa upande wa wanaume, tunajua hiyo ndio changamoto.
Wanaume. Mimi sidhani bwana, kwa sababu yani kuna watu nani zao, lakini unakuta ni nyoa kama muonekano fulani hivi hatukatai, kuna zile ambazo zinatisha kabisa, yani unakuta mtu ameachia tu nywele tutajua hapa katikati moja tu sha.
Kamoja tu. Afu kamenyooka.
Unajua ila kuzipunguza nywele za pembeni hapo safi nini ukazitengeneza fresh sio mbaya.
Festo. Kwani wewe hivyo ulivyonyoa inaitwaje hiyo?
Hii hapa.
Style yako hii inaitwaje hii?
Hii hapa. Hichi ni kiduku. Kiduku.
Toa hizo headphone kwanza. Toa kabisa mtu aone. Na hivi nazungumza jamani, ukienda kule kwenye YouTube channel yetu utaona Festo ambavyo amenyoa, na ndio maana namuuliza. Ukifika wewe nenda pale kwenye YouTube channel yetu ambayo imeandikwa Mpanda FM Media. Ukifika hapo utaona Festo namuuliza hili swali. Kwa hiyo leo utanishirikisha. Unaweza ukacomment pale chini kwamba alichokinyoa Festo ni kitu gani? Wewe umenyoa nini Festo?
Sasa ndo mimi si nikwambia hapa nimenyoa kiduku hapa.
Ni kiduku eh? Lakini kiduku ambacho hakina mambo mengi. Na mara ya kwanza nilisema kuna viduku vya kawaida, lakini kuna viduku vingine ni hatari, kwa sababu hivyo ulivyonyoa ukute mtu pembeni hapo kwenye ubavu wa kichwa ameweka hiyo toxic ninayoisema.
Amechora mtu.
Kachora yani kaka.
Amechora kufa.
Ukiuliza ujana nakwambia. Lakini mwingine VXX hivi cha cha cha, sasa unajiuliza vinatafuta nini?
Yaani shida ni kuchora chora au shida ni kunyoa?
Namna ya unyoaji.
Namna ya unyoaji.
Lakini pia aina ya nywele. Mfano kama hivyo kiduku chako zikiendelea kukua hizo baba, yani zikaja hivi afu huku chini ndogo kabisa huku zimepanda hivi hewani. Namna hata ya kuchanika muda mwingine inakuwa mtihani. Kwa hiyo kuna kama tuta kichwani.
Mtihani.
Hali inakuwa ngumu.
Nywele zangu zenyewe zilivyo hizi shida tu.
Basi sawa, sio maneno yetu, lakini sisi tulikuwa tunakazia, ila amezungumzwa huko mtaani ndio akaja huko kwetu.
Dakika moja tu zimeharibika. Sio kwamba ndo wache kunyoa, nitasema, lakini kuna kitu amekisema hapo.
Si hatujaongea lakini.
Ila sidhani kama ni kwamba kuna wakati unaweza ukakosa mchongo kwa sababu ya jinsi ulivyonyoa.
Kabisa. Kabisa. Itakupata michongo ambayo ni michongo ile tuliyoisema kwamba huwezi kupishana naye, lazima tu utaambiwa huyu huyu huyu. Kwamba hapana, atutilima huyu huyu.
Yaani aliponyoa tu hivi. Kuna tatizo mahala.
Lakini yale ya kusema kwamba eti uingize pesa mjini, tusahau.
Wewe tuache tuende na fashion. Kama wazee wenyewe wananyoa viduku, si akina nani tusinyoe.
Jamani, mzee gani tena umeona wa kiduku wapi?
Tembea mtembea uone mama.
Wapi? Na mimi unionyeshe nene nikashangae, maanake tena tangu mwaka umeanza sijayaona.
Viduku. Unazungumzia kiduku kati wazee wanavaa mitepesho. Katakei.
Jamani, wapi tena? Mbona mimi sijaona hayo mambo mapya?
Mamangu uko wapi? Mama mkwe au ndio bado unaendekeza ukwe ukwe?
Jamani, hayo mambo mageni kwangu.